Hii ni fursa ya kukaa na kujiuliza na kutafakari, umetanguliza amali gani mbele ya Allah tabaraka wa taala. Ikiwa utarejeshwa mbele ya Allah na utaulizwa mbele ya Allah, umri wako huu tangu ulivyoingia katika baligh, umefanya matendo gani katika yale ambayo amekuamrisha Allah, na umeacha matendo gani katika yale ambayo ameyakataza Allah tabaraka wa taala. Mtarejeshwa kwa Allah tabaraka wa taala, na wala mtu asiwe na wasiwasi kuhusiana na suala zima la kufufuliwa. Atakayekuwa na shaka na wasiwasi ya kufufuliwa baada ya kufa, huyo anaingia katika kufuru. Zaama alladhina kafaru an lan yub'athu qul bala wa rabbi latub'athunna thumma latunabba'unna bima amiltum. Allah jalla jalaluhu anasema wamedai wale ambao wamekufuru ya kwamba wakifa hawatofufuliwa. Allah jalla jalaluhu anasema, kwani waambia hao mtafufuliwa na mtarejeshwa kwa Allah tabaraka wa taala, na atakujulisheni yote ambayo kwamba mmefanya. Tukirudi kwenye ile aya, kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah, katika hali ya kulipwa yale matendo ambayo kwamba mja ameyafanya, yupo ambaye ataepushwa na moto na ataingizwa katika janna kwa sababu ya matendo mema aliyoyatenda, na yupo mwingine ataingizwa katika moto wa jahannam kwa sababu ya matendo mabaya aliyoyafanya au zile nyajibu ambazo ameziacha. Na ndio maana Allah jalla jalaluhu akasema, faman zuhziha anin nar, na yule ambaye ataepushwa na moto. Faman zuhziha anin nar, na yule ambaye ataepushwa na moto, wa udkhila aljannata, na akaingizwa peponi, faqad faza, kwa hakika mtu huyo amefaulu.